Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako leo hii inakupeleka moja kwa moja kule nchini Kenya, ambako katika ile vuta ni kuvute kati ya Rais Ruto wa Kenya na Odinga. Hivyo Rais Ruto wa Kenya ameweza kukubali kukutana na Raila Odinga. Kwa muktasari, Ruto ameyasema hayo jana Julai 25, 2023 kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba yupo tayari kuonana na Odinga mara tu atakaporejea akitokea Tanzania kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu. Rais wa Kenya William Ruto ameweka wazi utayari wake wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga katika jitihada za kumaliza maandamano ya kupinga serikali ambayo yamekuwa yakitishiwa na upinzani. Na Ruto ameyasema hayo Juni 25 kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba yupo tayari kuonana na Odinga mara tu atakaporejea kutokea Tanzania kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali za watu. Katika ujumbe huo, rais huyo wa Kenya amebainisha kuwa atarejea nchini humo leo jioni na kwamba muda wowote yuko tayari kukutana na kiongozi huyo wa upinzani. Hatua hii inakuja tu baada ya miezi kadhaa ya maandamano ya kupinga serikali ambayo yamezua taharuki kubwa kitaifa na kimataifa tangu kuapishwa kwa Septemba 13, 2022 kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Serikali ya Ruto imekuwa ikikumbwa na maandamano ya mara kwa mara ya upinzani yanayotishia kuitumbukiza nchi hiyo katika machafuko. Awali serikali ilibainisha kuwa mazungumzo yoyote bayana ya hizo pande mbili yangefanya kupitia wabunge wao bungeni na kwamba hakutakuwa na mambo ya kugawana madaraka wala kushikana mikono, yani handshake, kama ilivyotokea katika utawala uliopita. Ofa hiyo ya mazungumzo imetolewa muda mfupi tu baada ya Odinga kumshutumu serikali kwamba kunamsubirisha rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye aliwasili nchini humo kwa wiki mbili zilizopita akiwa na lengo la kupatanisha mzozo unaohusishwa na kupambana kwa gharama za maisha na uchaguzi. Kwa mujibu wa Odinga, Rais Samia ambaye alitaka kufanya suluhu kupitia mazungumzo bayana ya pande zote mbili zenye mzozo, Kenya Kwanza na Azimio, ni nia hiyo haikutimia kwa kile inadaiwa serikali haikumpa ushirikiano kwa siku mbili alizokuwemo nchini humo. Aliendelea kusubiri, tulikuwa tunapatikana, lakini kundi lingine halikuwepo. Suluhu alikaa hapa kwa siku mbili, lakini yote yalikuwa bure, Odinga aliwaambia waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari ya kimataifa jijini Nairobi siku ya Jumanne. Okay, hiyo ni taharuki ambayo iliweza kutokea na kumkuta rais wa Tanzania baada ya kiongozi mmoja huyo kutokuonekana hivyo. Lakini kwa muktasari tu, Ruto naye ameweza kuyasema hayo. Huyu ni rais wa Kenya, ameweza kuyasema hayo kwa ameweka wazi kwa utayari wake wa kuweza kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga katika jitihada za kumaliza maandamano ya kuipinga serikali ambayo yamekuwa yakitishiwa na upinzani. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kukaa ndani ya siku mbili kule nchini Kenya bila kuona upande mwingine kuingia mitini, hivyo sasa Rais mwenye wa Ruto ameweza kusema kwamba atawasiliana na mwenzake upinzani tu pindi atakapotoka katika mkutano wa marais sita ambao unafanyika hapa nchini Tanzania, na yuko tayari kukutana naye. Hivyo hizo sintofahamu, amesema hiyo haitakuwa na shida. Basi ofa hiyo ya mazungumzo imetolewa muda mfupi tu baada ya Odinga kumshtumu serikali kwa kumsulubisha rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye aliwasili nchini humo wiki mbili zilizopita akiwa na lengo la kupatanisha mzozo unaohusishwa na kupanda kwa gharama za maisha na uchaguzi. Okay.
Naam, hizo ni katika habari zako za kisiasa ambazo zimetufikia hivi mezani hivi punde kutoka kule nchini Kenya. Na kwa mujibu wa Odinga, Rais Samia alitaka kufanya suluhu kupitia mazungumzo baina ya pande mbili zenye mzozo, Kenya Kwanza na Azimio. Nia hiyo haikutimia kwa kile inadaiwa serikali haikumpa ushirikiano kwa siku mbili alizokuwemo nchini humo.